Moja kati ya makocha bora kwelikweli na akiwa na uzoefu mkubwa na michezo hasa soka la Afrika, na hao ni mechi officials, ambapo kocha mkuu kutoka Misri Amin Muhammad Amal atakuwa pale pamoja na Mahmoud, wote wanatokea Egypt. Aubameyang leo akiwa anarejea baada ya kukosekana kwa muda mrefu takribani mwaka mzima, leo anarejea, na hicho ni kikosi cha DRC Leopards. Mabadiliko ni machache sana kulingana na mchezo wa mwisho ambao walicheza dhidi ya Uganda. Leo wamekuja ni wale wale watu wa kazi, Wissa, Meshak Elia, Bongoda katikati ya uwanja, Shibora Kakuta pamoja na Samuel, lakini kwenye nyuma kule yupo Mpasi Nzau, yupo Masuaku, Amel Batusubika pamoja na Mbemba wakiwa tayari kabisa kuwakabili Gabon wakiwa na kocha wao Sebastian Desabre, moja kati ya makocha bora, kocha ambaye ana profile kubwa kweli kweli. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaanza katika uwanja wa Stade de Franceville. Karibu sana, niseme let me peace avec vous, amani iwe nawe, assalamu alaikum. Karibu sana katika uwanja huu wa Stade de Franceville, moja kati ya viwanja bora, na kuletea matangazo haya moja kwa moja. Mimi mwana wa Kigoma Super Galvas Morris nikiwa na Tagato James Tagato ambaye atakupa tathmini kwa uzuri zaidi kukupitisha katika gemu hii ya raundi ya 5 Group I, moja kati ya mechi bora. Tagato James Tagato.
Ni mechi nzuri kweli kweli, tunashuhudia kurejea tena kwa mara nyingine Pierre-Emerick Aubameyang, nahodha wa kikosi cha Gabon, akipata nafasi ya kuingia tena katika kikosi kwa mara nyingine mara baada ya kuwa nje, lakini mazungumzo marefu ya kwake pamoja na rais wa Gabon yamefanikisha hiki ambacho kimetokea. Lakini katika lineup hii leo pia utamuona Fiston Kalala Mayele, naye pia yuko katika bench ndani ya kikosi cha DR Congo akiwa ameanzia bench, na hii leo unatumika moja kati ya viwanja bora kabisa, uwanja wa kimataifa wa Franceville, uwanja ambao ulifanyiwa marekebisho mara kadha, lakini ulifunguliwa rasmi mwaka 2012 baada ya kufanyiwa marekebisho ya mwisho. Acha leo tuone nini ambacho kitatokea hapa. Ni mechi muhimu kweli kweli, mechi ambayo inawakutanisha hawa wawili ambao wote wanahitaji alama katika Group A. Gabon, kumbuka tayari yeye yuko kinara akiwa na alama 7, wakati DR Congo anaburuza mkia hivi sasa.
Yes, mpira umeanza kwa kasi kweli kweli kwa timu zote mbili, na kwa faida tu ni kwamba Gabon wamevalia jezi zao zile za njano, lakini DRC Congo wamevalia uzi wao mweupe tofauti na ule ambao umezoeleka mara zote. Goalkeeper Jean Noel, lakini huku ni Lionel Mpasi Nzau, goalkeeper wa Congo. Haya, juu juu huku kumtafuta alipo Aubameyang, lakini nakataliwa katikati ya uwanja. Bato bado ni kubwa sana, inaondoshwa huku, inaondoshwa kwa uzuri huku na Alon hatari huku, shambulizi la mapema tu. Lionel Mpasi Nzau katika ubora wake anawanusuru vijana hawa wa DRC. Pembeni alipo Meshak Elia. Haya, ame overlap tayari. Mukoko Amel anapiga cross juu juu kwa tayari kwa kina anaondoshwa kabisa. Bado wanatia poteza ule mpira ule, lakini bado kwenye umiliki wao DRC Congo. Wameanza na kasi kweli kweli. Tagato James Tagato.
Imekuwa ni mechi ya kusukuma mashambulizi, na kwa namna ambavyo anacheza nimefurahi kumwona Masuaku kwa mara nyingine tena upande wa kushoto, na utaona namna ambavyo pia Gabon wamejaribu kucheza game wakiwa wanazuia zaidi. Haya, makosa amefanyika, makosa ambayo pengine anaweza kuwapa nafasi Meshak Elia kwenda kupata jezi yake, na mwamuzi ameona, anajaribu kumwambia mwamuzi kama nini ambacho kinafanyika. Paulo Lloyd, mmoja kati ya wachezaji muhimu sana katika kikosi cha Gabon. Wachezaji wengi wa Gabon wengi hawajatokea katika ardhi ya Gabon, wengi sana utaona asilimia kubwa wanatokea Ufaransa. Haya, huu ni mpira wa kutenga, na mpira huu pengine kama utatumika vizuri utakuwa ni mzuri, lakini kama kawaida mtaalamu wa mipira kutenga Masuaku Atal.
Tazama hiyo juu juu kuu, unakuwa ni mrefu zaidi na mwamuzi anasema ni foul. Alikuwa ni Arthur Masuaku, mchezaji wa zamani wa West Ham United, moja kati ya mafullback wazuri. Angalia, kulikuwa kuna mgongano katikati pale, takriban wachezaji wanne. Jacques bado miliki kwao. Jacques, pasi nzuri kwake Bon. Haya, katikati, one good save Aubameyang!
Jaribio la pili wanakosa kwa mara nyingine tena. Kwa sasa alikuwa ni Denis Bouanga. Tazama ilivyokuwa. Jaribio la kwanza lilikuwa super sana, mlinda lango akaenda kufanya kazi mpasi, lakini Bouanga ameshindwa kumalizia nafasi ile. Ilianzishwa na Levina, aliweka shuti kali, lakini Bouanga ameshindwa kumalizia. Ilikuwa tu ni tap in.
Cheza madhambi, matumizi ya nguvu yalikuwa ni makubwa sana, akawekwa chini. Moja kati ya nyota bora kweli kweli, Theo Bongonda, moja kati ya wachezaji bora kweli kweli, na ukimwachia hatua tu aende, anaweza akakuadhibu. Moja kati ya wachezaji bora ambaye anakipiga Cadiz kule Hispania, Theo Bongonda, na ni eneo zuri sana na wapigaji wazuri wapo bila shaka. Arthur Masuaku, na alikuwa akifanya hivyo hata kipindi yupo West Ham kwa gonga nyundo wa London, na sasa nyuma ya mpira Masuaku, Arthur Masuaku. Tazame hii, angalia jinsi ambavyo alivyo, angalia body language yake ina tafsiri vingi kweli kweli, na ukuta wa wachezaji wawili tu pale. Masuaku inaondoshwa huku kwa uzuri. Lamine, haya wameenda sasa transition hiyo, watafanikiwa. Pasi nzuri, lakini inakuwa ni mwingi zaidi. Ni mafundi kweli kweli wa soka, na Gabon wanahitaji kumchunga zaidi. Tazama receiving yake, ona alivyoturn na akasukumwa kwa uzuri kabisa, akaambiwa no way to go, na ni eneo zuri. Nyuma mpira ni Gaeli Kakuta na goalkeeper Jean Noel Amanon akiwa anapanga ukuta wake akiuelekeza kaa hapo Salim Paurin. Tazama hii, nini ambacho atakwenda kuinufaisha timu yake. Gael Kakuta nyuma ya mpira anasubiri filimbi tu ya Amin Mohamed. Gaeli! Na ni mchezaji ambaye bila shaka hawezi akakosa timu, amekuwa na kiwango bora sana left footer Gael Kakuta akiwa katika center defender, akiwa center midfield, kiungo wa katikati ambaye ni progressor, anaweza akaprogress team kwa kupiga pass either kwa kudribble. Haya, nafasi nzuri Denis Bouanga, jezi namba 20 kwenye jukumu hilo. Juu juu ku inapigwa kichwa kunaondoshwa kwa uzuri huku na ni foul ni wa TP Englebert Mazembe, kunguru wa Lubumbashi. Nyuma ya mpira ni Masuaku, ni jukumu la kupiga kona hiyo, mchezaji ambaye anakipiga Besiktas ya kule Uturuki. Masuaku kona huku, hatari huko! Yes! Walikaba sana, walizuia sana, lakini haikuweza kumzuia Alon Shibola kuweza kuadhibu. Tazama kona nzuri aliyepiga Masuaku ikamkuta free header Shibola katika ubora wote, header super header ikamtesa sana Jean Noel, akashindwa nini afanye. Masuaku kona nzuri sana na anafanya kazi nzuri. Alon Shibola anatanguliza Congo DR. Sasa Congo DR matumaini yanakuwa ni makubwa zaidi, na akionyesha ile style ya kuchapa chapa chapa.
Tangu kuingia katika kikosi mwaka 2017 timu ya taifa ya DR Congo hakuwahi kutumbukiza mpira katika wavu katika mashindano makubwa. Hii ndio kwa mara ya kwanza Anatumbukiza mpira katika wavu kwa staili ya aina yake, bonge moja la kichwa, na amewatanguliza sasa DR wakiwa wametangulia sasa katika mchezo wa ugenini, mchezo muhimu kweli kweli, must win game, akiwa amewatanguliza kwa uzuri kabisa mchezaji wa zamani huyu wa Reading.
Na sasa Salim ameenda upande wa kushoto na Dennis Bong amekuja upande wa kulia. Hiyo yote ni kujaribu kutengeneza upishi. Ukiona upande wa kulia umekuwa ni mgumu zaidi, amekuja upande wa kulia Dennis Bong, lakini bado mambo ni magumu, na huko anakutana na Arthur Masuaku, na ni kona hiyo, dakika ya 44 ya mchezo. Juu juu ku Dennis, goal kick. Pierre Liko Aubameyang alipata nafasi ile, lakini ilikuwa ni nafasi ngumu sana.
Sema mambo ndio yamebadilika.
Nafasi huku, gol! Hatari, goal!
Aaron Boupendza katika nafasi ambayo anapata mara mbili, hii haitokei mara nyingi zaidi. Aliweka ya kwanza na ya pili, zote zikaenda off target. Ya kwanza mlinda lango akaicheza ikiwa ni on target, hii ilikuwa ni kwa mguu wa kushoto, lakini ya pili akaenda kuicheza kwa kichwa. Wow! Lakini kichwa chake kilikosa malengo, macho na uono. Ndicho ambacho unaweza ukasema Aaron Boupendza. Nilikwambia ni mchezaji energetic sana, na kile ambacho anakifanya ndicho ambacho amekuwa akikifanya mara zote.
Naam, dakika 45 za moto, dakika 45 za Stade Franceville, uwanja bora kweli kweli, zinatamatika katika uwanja huu wa Franceville, na mwamuzi Amin Mohamed Omar anasema sasa kwenda kupumzika. Gabon 0 Congo DR 1. Tukutane kipindi cha pili. Yes, kipindi cha pili kimekwisha kuanza. Moja kati ya michezo bora, karibu sana Stade Franceville, moja kati ya viwanja bora sana. Niseme tu KLP Salt avec vous, ama amani iwe nawe mpenzi wa soka. Endelea kuenjoy burudani kupitia TV3, kilicho bora kwako, na tukiendelea kukupa matangazo bora kweli kweli. Ni mimi mwana wa Kigoma Gervas Morris, nitasikika hapa pamoja na Tagato James Tagato, tukiendelea kukupa simulizi bora kwa lugha adhimu kweli kweli, na ukaendelea kuenjoy soka kupitia TV3, tukija kufanya mapinduzi makubwa, na tutaendelea kukupa burudani ikiwa ni mechi ya kufuzu kuelekea AFCON ambazo zitafanyika kule Ivory Coast 2024. Mechi imeanza na kasi kama ambavyo ilivyokuwa kipindi cha kwanza, na mara hii alikuwa ni Dennis Bwang ambaye amekuja kuswitch sasa, anakuwa kama ni invited wing ambaye anatumia mguu wa kulia lakini anatokea upande wa kushoto, na hiyo yote kuweza kumsaidia kufanya zile step over na kuingia ndani kupiga zile cross ambazo ni hatari zaidi. Na timu zote mbili hazijafanya mabadiliko yoyote, kama zilivyoanza ndivyo ambavyo zimeendeleza kipindi hichi cha pili
Walimu wa timu zote mbili wameendelea kuamini wachezaji wale wale ambao walimaliza katika kipindi cha kwanza. Bila shaka ni kuona jambo nini kitafanyika. Jaribu kuingia, lakini amekataliwa kutengeneza shambulizi. Wameanza kwa kasi kweli kweli Gabon, kwa namna ambavyo wanahitaji matokeo, ndicho ambacho unaweza ukakiona haraka haraka. Hawajapoteza katika michezo 10 ambayo imepita, wanahitaji pengine na hii mechi nayo waweze kushinda.
kabisa. Tagato James, Dennis Bwang, Dennis Bwang, good save. Miliki bado, weka huko, inakuwa block bado, weka huko tena, kona. Yalikuwa ni mashambulizi ya kushtukiza kweli kweli, na mchezaji mmoja wa Gabon yuko chini, bila shaka ni Andre Biyogo Poko, jezi nambari 17. No, ni Ibrahim Didier Ndongi. Kwa shambulizi la hatari kweli kweli, na shuti lake likawa block na Masuaku alijaribu kupiga ile cross Boupendza kuitafuta ile cave ama far post,
Mwenye kazi zaidi katika mipira ya kutenga ni mlinda lango Mpasi Nzau akiwa anaweka ukuta wake sawa sawa. Wakati huo pia utakuwa unamuona akiwa amejitengenezea vizuri kabisa Bouanga akiwa amejiweka kwa uzuri kabisa, lakini Boupendza pia yupo kwa karibu.
Salim wa blocked, kionesha mkono ule kwamba wameushika mpira ule, lakini bado referee anaamuru tena iwe foul. Mesha Kialia alisukuma, wamekwisha anza haraka haraka, lakini referee anasema mpira utulie hapo, hasa wanapokuwa na mpira na wanapofanya transition. Aya, Salim Alon, pasi ndefu kumtafuta PL, lakini pasi ile inapotea. Umiliki tena kwake Salim Alon katikati mwa uwanja, hajui apeleke wapi. Aya, pasi nzuri kwake Salim ndani ya kisanduku, pasi nzuri kwa Aubameyang, lakini inaondoshwa kwa uzuri kuna Mbemba captain. Aya, bado umiliki kwao Jacques na ball, ukuta bado ni mgumu. Didier mchezaji wa Dijon, Dennis! Pasi nzuri pia aliko Aubameyang, captain Aubameyang. Alichokifanya Aubameyang ni kukosa utulivu.
Ni off target nyingine kwa Pierre-Emerick Aubameyang. Tazama, ilipigwa pasi kumtafuta katika eneo gumu zaidi. Pengine malengo yalikuwa ni kuiweka cross ndani, lakini mpira umekatika ukiwa unaelekea katika lango. Nahodha anakuwa sehemu ya kukosa magoli katika nafasi nyingi ambazo amekuwa akitengeneza, na anakuwa sehemu ya kukosa utulivu katika sehemu ya eneo la kushambulia, eneo la mwisho.
Mpaka sasa bado hawajashuhudia yale makali ya Pierre-Emerick Aubameyang, King of Young African Fiston Kalala Mayele, kipenzi cha Watanzania, anakwenda bench. Mmoja kati ya wachezaji bora Gael Kakuta na Fiston Kalala Mayele, the king of Young Africans, kiwa ameingia akichukua nafasi ya Yoane Wissa. Huyu ndio mfungaji bora wa michuano ile ya CAF Confederation msimu huu akiwa na mabao 7 na assist 3, na ni MVP wa ligi ya Tanzania NBC Premier League msimu huu, na sasa amepata nafasi dakika 15 zilizobaki, na hiyo Akolo akichukua nafasi ya Gael Kakuta, lakini Fiston Kalala Mayele the king of Young Africans akichukua nafasi ya Yoane Wissa.
Mabadiliko ya kiufundi kwake Sébastien Desabre akiwa ameopti kucheza na Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya mikimbio mingi uwanjani, akashuka chini na kuisaidia timu kuzuia, lakini pia ana uwezo wa kukimbia eneo kubwa la uwanja. Hiyo ndio sababu ambayo pengine Sébastien Desabre ameamua kuifanya sub ya kumuingiza Fiston Kalala Mayele, top scorer wa ligi kuu ya NBC, lakini pia top scorer wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivi sasa ameingia na takriban dakika chache za kuonyesha ubora wake Fiston Kalala Mayele, na acha tuone.
Nafasi huku, good defense, kona nyingine wanapata kona mfululizo. Arthur Masuaku kumpita huyu mwanaume, mara hii alikuwa anafanyiwa usaidizi mzuri.
Wanaonyesha wako comfortable kwenye kuzuia, na ndicho ambacho anakifanya Congo DR. Na sasa Boupendza amekwenda kuwanyanyua mashabiki wanyanyuke.
Tazama hiyo hatari huku, good defense, good defense. Pierre-Emerick Aubameyang ondoshwa kujuju katikati ya uwanja, control nzuri kwenye deep freezer. Tazama jinsi anavyokwenda, pasi nzuri. Haya, hatari huku, one against one. Haya, pasi nzuri, Aubameyang weka huko! Oh! Salim, nini ambacho atakifanya? Tazama pasi hiyo, penetration, pasi nzuri kweli kweli, pasi ya mauaji, pasi ambayo huenda ingezaa bao, lakini utulivu ukawa ni mdogo zaidi.
Mchezaji ambaye amefanyiwa madhambi mara nyingi anakutana na mpira wa pili. Hii ilikuwa ni kazi kubwa ambayo imefanyika. Mpira wa pili ukimkuta kwa gula kushoto, anataka kutumbukiza mpira katika nyavu, lakini target ndio imekuwa changamoto kubwa, akiukosa kuweka vyema mpira.
Didier Dion, pasi nzuri alipo Jim Elvina, Kwake Warren Shavi. Warren Shavi. Haya, Warren Shavi kazi na mwendo, lakini bado Mukoko yupo kwenye ubora. Pasi nzuri sana lakini hakuna mtu. Sasa mali ni kuwa Kongole. Fiston Kalala Mayele, first yake, first touch ya kwanza kabisa mchezo. Fiston Kalala Mayele, no offside. Haya, Fiston Kalala Mayele, the king of Young Africa, atafanya nini? Fiston Kalala Mayele! Fiston Kalala Mayele! Sasa wanakwenda kutetema Kongo. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Vibration imeamka ndani ya Stade de Franceville. Tazama pasi ndefu ilikuwa kama kimasalasiala. Fiston Kalala Mayele, tazama jinsi alivyoenda, akapiga ile fence, akaishoot. What a hit! It's a bullet, it's a rocket.
Aliomba akapewa katika njia, akautumbukiza kama ulivyokuja. Fiston Kalala Mayele alifaint na mtu akakubali, akamchungulia mlinda lango alipo, weka shuti kali, amebaki amesimama tu, haamini. Henock Inonga Baka amekuwa sehemu ya wale ambao wamekwenda kushangilia. Ni Fiston Kalala Mayele, vibration imeikumba Gabon. Huyo hapo the king himself, ni rasta tu ndizo ambazo zinapepea. Bao la pili DR Congo wanaonyesha hali ya ajabu, wanaonyesha kitu ambacho hawakutegemea. Kikosi cha Gabon hawaamini the Panthers, kile ambacho the Leopards wanawafanya. Fiston Kalala Mayele anaonyesha mabao 17 ya NBC Premier League aliyafunga kwa namna gani, lakini anaonyesha kwa namna gani alikuwa top scorer wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Tulijua vibration ambayo tumezizoea Tanzania, lakini vibration leo ndani ya Stade de Franceville, dakika 84 ya mchezo, Fiston Kalala Mayele. Na sasa hapo ndipo Young Africans wanakuwa wanasema mama yangu akiondoka huyu sijui itakuwaje Tagato James. Na wakikuuliza huyu ni nani, huyu ni nani, waambie huyu ni Predator Fiston Kalala Mayele, the king of Young African. Huyu ndio mtaalamu ambaye anakuja miaka 28 tu akiwa anafanya makubwa kweli kweli. Na sasa hapo ndipo utamsifu kocha Sébastien Desabre, anasema kumbe nilikuwa nimeacha goli bench na limeingia tu, mguso wake wa pili anafunga bao zuri, Rockets kutoka mbali kweli kweli. Fiston Kalala Mayele anaweza kaenda Ivory Coast.
Dakika 5 zikiwa zimeongezwa tayari, 2 zinaelekea kukatika. Bila shaka kinachoonekana sasa, DR Congo wako katika nafasi nzuri zaidi ya kuelekea Ivory Coast, na itahitaji kusubiri mpaka katika mchezo wa mwisho. Kumbuka katika kundi hili itahitaji kusubiri mpaka katika mchezo wa mwisho ili kujua nani atakwenda wapi na nani atabaki wapi. Lakini mpaka sasa DR Congo ameendelea kuwa na wakati mzuri, mabadiliko akiwa amefanya na mabadiliko mawili yamewalipa. Fiston kuingia kwake kipo kitu kimebadilika, na bao lake pengine ndio ambalo limebadilisha na kuifanya game kuwa hivi ambavyo ilivyo.
Meshak Elia ni Masuaku, zilichezwa 1-2, utarushwa kuelekeza lango la timu ya Congo DR, huku ukifika unasema bonjour bonjour, bonsoir bonsoir, comment ça va, ça va bien. Ukifika Kongo kumlazi, ukiomba maji unasema tu donne moi boire, unasaidiwa kwa uzuri kabisa. Aya, Akolo na boli anawekwa chini, mwamuzi anasema no foul, simama, zikiwa zimesalia dakika 2 tu kutamatika kwa mchezo huu dume kweli kweli, ambao Kongo wameonyesha kwamba wao ni Regland, kwamba wao ni wakubwa, na Gabon wameonyesha kwamba wao ni Alpeti. Pasi ile unapoteza kwake Samuel, pasi ya kwanza Meshak Elia atafanya nini? Wow, Meshak Elia, angalia jinsi alivyopanda mpira, amewekwa chini. Hiyo ni de kwa Fiston Kalala Mayele. 3 1 2 3 4 5 6 7 9.
This hizo ni pasi zinahesabiwa tu, 1 2 3 4 5 6 10. Hiyo ni Kikongo ukiwa unahesabu. Sasa wanawavuta wanaambia njoneni. DRC Congo, moja kati ya timu bora kweli kweli. Anatafuta the king. Huyo ni mfalme kutoka Jangwani, Predator. Ni bora ukutane na Simba kuliko kukutana na Fiston Kalala Mayele. Huwa hana huruma kabisa. MVP wa NBC Premier League, lakini top scorer wa NBC, lakini pia top scorer wa michuano ya CAF ambapo walifungwa kwa mujibu wa kanuni tu na USM Alger, akiwa na kiwango bora kweli kweli. Mukoko jezi nambari 12 leo amekuwa bora bora kweli kweli. Kushaanza haraka haraka kutafutwa Predator Fiston Kalala Mayele kwenye control nzuri. Ni Fiston Kalala Mayele anamchukua kwanza. Fisto bado na mali. Foul. Predator mzee wa mitetemo, mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kupata thank you, lakini thank you yake itakuwa ni ya heri, itakuwa ni ya heri ya kuagwa tu kwamba tunashukuru kwa kile ambacho umekifanya katika mitaa ya Young Africans na kwa ubora ambao anazidi kufanya. Bila shaka itakuwa ni ngumu zaidi kwa Young Africans kuweza kumzuia mchezaji huyu. Nyuma ya mpira yupo Akolo, jezi nambari 7, amekwisha haraka haraka. Na dakika 90 za moto, dakika 90 za kuvuja jasho katika uwanja huu wa Stade de Franceville zinatamatika, na sasa Congo DR wanakwenda kileleni mwa msimamo wa ligi. Moja kati ya mechi bora kweli kweli, mechi ambayo imewafanya Gabon kushuka na kuwa nafasi ya pili. Gabon 0, Congo DR 2. Shobola pamoja na Fiston Kalala Mayele wameweza kuangamiza vibaya kweli kweli. Mesha Kelia katika kiwango bora kweli kweli. Mchezaji huyu ambaye anakipiga kule Young Boys amekuwa ni bora kweli kweli, na hao ni wachezaji wa Gabon, na hao ni mashabiki wa DR. Henok Inonga Baka akiwa anafurahia, na huyo ni mfungaji Captain Dialan wakiwa wanafurahia kweli kweli kwa ambacho wamekivuna. Goalkeeper Lionel Mpasi Nzau katika kiwango bora. Hatuna la ziada kutoka hapa Stade de Franceville. Tulisikika kwa uzuri kabisa. Mimi mwana wa Kigoma Super G Gelvas Morris pamoja na Tagato James Tagato, tukutakie usiku mwema.